Bila shaka mwanahabari wetu Haman Kamarika anaifuatilia, tutakuwa tukiungana naye hapo baadaye ili kutufahamisha zaidi kuhusiana na taarifa hiyo. Tusonge mbele. Chama cha kutetea maslahi ya walimu nchini KUPPET tawi la Machakos kimetaka pia serikali kusitisha mpango mpya wa huduma za matibabu kwa walimu wanachama wake, kikisema kwamba umesababisha changamoto nyingi kwa walimu wanaotafuta huduma za afya katika hospitali mbalimbali. Chama hicho pia kimetaka tume ya kuajiri walimu nchini TSC kuketi mezani na viongozi wa KUPPET ili kujadili na kutafuta suluhu ya matatizo yanayowakumba walimu katika kaunti mbalimbali, ambapo wengi wao wamekuwa wakikosa huduma za matibabu zinazostahili.
Tunaambia serikali ifufuke na ifanyie walimu kazi. Kazi tunataka walimu wapate, watibiwe. Hatutaki mwalimu yeyote aage dunia sababu ya SHA. Jambo lingine ambalo tumeona leo kutokana na vile tumeongea na walimu wetu ni kwamba kuna watu wameongezwa as dependents ambao hawawajui. Hivyo pia tunaona ni kama kuna loopholes ambayo inaendelea hapa SHA, kwa SHA. Hivyo tunaambia serikali irekebishe haya makosa. Tunataka the dependence, kama ni mwalimu, kama ni mimi George Mambo na dependence wangu, sitaki niongezewe dependence ambao sio wale wamefufuliwa kutoka makaburini.
Na tunakumbusha serikali kwamba ni jukumu lao kurekebisha. Wakati tulisema tunaenda kwa mgomo, walituita kwa mkutano na wakasema watarekebisha mambo ya SHA. Kwa hivyo tunajaribu kuwaomba hayo maneno yalainishwe.
Tuelekee kaunti ya Samburu. Jamii ya Samburu ambayo kwa muda imejulikana kuwa jamii ya ufugaji sasa imeanza kujadili ama kubadili mkondo wa maisha kwa kutekeleza shughuli mbadala kama vile kilimo cha mimea shambani, ufugaji.